Bana, mambo vipi?
Kama kawa blaza.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa David Gaudens Maleva.
David.
Gaudens Maleva.
Sawa. Wewe ni artist wa uchoraji. Nimefika hapa nimekuona pia unaendelea na issue hizi za uchoraji. So kazi hizi ulianza rasmi mwaka gani za kuchora?
Bwana, nianza kipindi kirefu sana. Nadhani takriban kama miaka kwenye 19 hivi. Nilianza kama darasa la 3, hapo ndo nilikuwa kidogo ndo naanza kujifunza. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda mbele, basi nikaanza kuwa na ubora zaidi kadri ninavyo practice picha moja baada ya nyingine kwenye uchoraji.
Sawa. Na katika kujifunza kuna mtu ambaye alikuwa anakufundisha au mwenyewe ulijikuta tu automatic unachora picha mwenyewe unakosea mwisho wa siku mpaka umekuja kuwa perfect?
Hakuna mtu aliyenifundisha. Mwanzo kabisa ninavyoanza nakumbuka, yani ile unakuwa na mwenzako hapa, labda mnachora kitu fulani, labda mnachora tuseme labda mpira, mpo darasani. Kwa hiyo mimi kuangalia moja kwa moja kwenye kitu ambacho kinaonekana mbele yangu nikawa nashindwa. Naangalia alikochora mwenzangu na mimi ndo nananilia. Na mimi nakuja nachora. Basi hapo kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, basi na mimi nikaanza kuona nazidi kuwa kidogo na ubora katika sanaa yangu ya uchoraji.
Okay.
Yeah.
Na hii sanaa yako ambayo unaifanya, umeifanya kama ajira au kuna kazi nyingine ambayo unafanya nje ya hii?
Hapana, naifanya kama ajira, pale itakapotokea dili limetokea basi napiga kama ajira. Umeona, lakini muda mwingine vile vile nachora kwa kujifurahisha mwenyewe. Yaani napenda sana kuchora of course. Nikiona picha nzuri kama nimependezwa nayo basi nafanya juu chini mpaka niweze kuichora. Yaani naamini kuwa na asset nyingi kuliko kutokuwa na kitu. Mimi na imani pale napokuwa na picha nyingi basi zinaweza zikanitangaza na kuniongezea kitu fulani tofauti.
Okay. Mimi naamini kuna baadhi ya wazazi huwa hawana imani kabisa na vipaji walivyo nao wanao, si ndio? Wewe kama artist wa uchoraji, watu gani ambao wanakusupport sana katika kipaji hiki cha uchoraji?
Labda niseme kwa ufupi tu ni mamangu mzazi. Huyo ndo mara nyingi amekuwa akini encourage, akinihamasisha, bwana, kama kweli hichi kitu unakipenda hebu jaribu kuwa nacho serious. Labda siku fulani kinaweza kufanya ukawa mtu fulani tofauti. Lakini kwa upande wa baba mzazi, nakumbuka enzi hizo nikiwa kama darasa la 3, aliwahi kuniambia kauli moja, mchoro haumpeleki mtu sekondari. Umeona? Kwa hiyo inatakiwa kama unataka kwenda sekondari au kama unataka kuwa mtu fulani wa tofauti, jaribu kwenda navyo sawa sawa. Lakini mimi nilikuwa nimeegemea sana kwenye nini, kwenye uchoraji. Nilikuwa napenda kuchora kupita kiasi. Yeah.
Na baada ya hapo uchoraji uliingia darasani kusoma au hujaingia darasani kusoma?
Hapana, sijaingia darasani kusoma. Yaani ni ile mwenyewe tu utundu utundu nini, mwisho wa siku mpaka nikafikia hapa.
Na elimu yako ni level gani?
Elimu yangu ni level ya chuo degree.
Umekuwa picha ambazo unapendelea sana kuchora mara nyingi ni picha za aina gani?
Picha ambazo nachora mara nyingi ni sound picture. Sound picture nina maana ni kwa mfano hii hapa hii. Sound picture ni zile picha ambazo ukiangalia ndugu mtazamaji na ndugu mwandishi, ndugu muuliza maswali mwandishi, ni kwamba ukiangalia picha kama hii kuna kitu fulani unaweza ukakigundua. Yaani unaona kuna kitu fulani kama kimejieleza kwamba huyu ni mtu ambaye anachora, lakini ndani ya nafsi yake inaonekana kama amekata tamaa, lakini kupitia hii, yani kuna nafsi nyingine ambayo inakuja na kama kummotivate afanye kitu. Yeah, umeona. Lakini mbali na haya, picha zingine nachora kama wewe naweza nikakuchora jinsi ulivyo realistic picha, ila kutokana na udogo labda wa vifaa vyangu au bado sijawa advance kama vile inavyotakiwa, kwa unakuta picha zangu hata kama zina uhalisia haziwi uhalisia kivile, kwa sababu ndo naanza, sijafikia level ile ambao wako wenzangu.
Sawa.
Yeah.
Na katika uchoraji wako vitu gani ambavyo huwa unavizingatia sana?
Vitu ambavyo huwa navizingatia sana ni picha ionekane na uhalisia. Unajua ukiwa unachora kitu kama hichi au ukiwa unafanya sanaa kama hii, Sanaa kama hii inabidi jieleze yenyewe. Yaani sitakiwi mimi nikwambie kwamba huyu ni Raji, huyu ni Evans, huyu labda ni Rizikia. Wewe ukiangalia ndio unaweza ukajua kwamba huyu ni nani, huyu ni Drisa, huyu ni nani, mambo kama haya. Umeona? Yaani wewe uitambue kabla ya mimi kukwambia huyu ni mtu gani.
Sawa.
Yeah.
Hii ni kazi yako. Picha moja mtu huwa unaiuza niangalie sana mwanangu. Poa. Hii ni biashara ambayo unaifanya. So picha moja huwa unauza shilingi ngapi? Au unaweza ukamchora mtu kwa shilingi ngapi?
Wakati mwingine watu Waswahili wanakuambia riziki inaweza ikawa kubwa kuliko jina, linaweza likawa kubwa kuliko riziki. Inamaanisha kwamba wakati mwingine unaweza ukawa unafahamika sana na mtu labda anajua kwamba huyu jamaa atakuwa anapata kitu fulani kikubwa kupitia kitu ambacho anafanya, lakini sivyo hivyo. Unakuta muda mwingine unachora sana au unafanya kitu kikubwa, lakini malipo yake yanakuwa madogo. Ni ile jinsi ya uelewa.